Nilikutumia ujumbe Baba, tarehe 9 tutakuwa na misa makatekista, ukanijibu nitakuwepo, ninarudi tarehe 6 na nitakuwepo. Nilifurahi sana, makofi kwake. Baba, siku ya leo imekuwa ni siku ya baraka, imetufungulia utume wetu wa makatekista kwa mwaka huu. Tulianza mwezi Januari mpaka mwezi Mei sisi wenyewe, ingawa tulikutana nawe na kamati tendaji, lakini kwa neno lako limetufungulia utendaji wetu kwa nusu ya mwaka unaosalia. Tunakushukuru Baba kwa neno lako, kwa kututia moyo, kwa kutuunganisha hata tunatambulika kule Roma ulikoenda, na tunatambulika na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi. Kwa kweli tumefurahi sana Baba, asante sana. Vile vile kwa niaba yenu nipende kumshukuru Father Mike Muia ambaye ni mkurugenzi mwenza wa idara ya katekesi kwa kazi kubwa aliyofanya nikiwa sipo. Ameshirikiana na mratibu wetu Sister Aquilina. Baba Mike, nakushukuru sana, asante sana. Tumefika hapa mahali si petu, hapa ni kwa parokia Upanga. Nilipopokea wazo kutoka kwenu Baba, tunaomba tuombee parokiani Upanga, Baba paroko alipokea kwa moyo wote akatukaribisha. Baba paroko Father Kavishe, nakushukuru sana, imeleta picha nzuri, tumeipa ibada heshima yake. Si kwamba tungesali kwa John Bosco tungepungukiwa sana, lakini tumekuja mazingira ibada ya utulivu, na tukienda sehemu ya pili itakuwa basi haina kusukumana sana. Baba, tunakushukuru na usishangae kawa sasa mtindo wetu kukuomba kila mwaka kufanya misa hapa na ile sehemu ya pili tukafanya upande wa kule kwa John Bosco. Baba, asante, na tunapeleka ombi tena kwako. Tunamshukuru Father Dennis, Father Mapendo, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi katika adhimisho la ibada hii ya misa. Ni washukuru sana waheshimiwa makatekista wote wote. Kwa kweli tulipokuwa tunafanya mkakati wa misa hii ilikuwa sio rahisi, ilikuwa ni ngumu sana. Niwashukuru kwa ujumla wenu kwa kulipokea wazo hili na mkahudhuria leo kwa wingi sana. Naomba makofi mengi kwa makatekista wote. Ninapowashukuru ninyi, nipende kuwashukuru kwa niaba yenu kamati tendaji ya makatekista jimbo, mwenyekiti wetu Katekista Mwagama na kamati yako, mnaomba msimame. Mmefanya kazi kubwa sana. Nadhani wamekimbia wengine kwa maandalizi kule. Nawashukuru sana, mmefanya mengi kwa niaba yangu, niaba ya Father Mike na mratibu Sister Aquilina. Asanteni, na hata misa ya leo imekuwa ni ya pekee. Natumaini yanayosalia kama wanaosema yajayo yanafurahisha, natumaini yatatufurahisha. Asanteni kwa yote, lakini washukuru makatekista ambao maparoko wao wamewawezesha kwa hili wazo la vazi la rasmi la makatekista. Waswahili mtaani wanasema mmenoga eh? Hongereni sana. Kwa kweli ilikuwa ni wazo linamsumbua sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi. Na siku moja alituambia alienda kwenye parokia moja akakuta katekista amevaa alba ya padri, mwingine amevaa kanzu kabisa ya padri, akashindwa kutofautisha. Sasa katika hili akatupa jukumu tulifanye mwaka huu, na tulipopeleka wazo kwa Baba Askofu Stefano Musomba tukalijadili, akasema basi lifanyeni utekelezaji. Bahati nzuri, baada ya kufanya design ya kanzu hii ikapitishwa mara moja, na tukaingia katika hatua ya upimaji na mashono na kuzichukua. Najua kuna changamoto wengi katika parokia moja, kuna makatekista wengi. Najua maparoko wengine wamechukua wawili au watatu au Subiri kidogo mpaka mwisho wa mwaka, hiyo isiwasumbue. Tulitaka misa ya leo tuzindue rasmi nguo zetu, kanzu zetu. Baada ya hapo basi tutaendelea, wale wanaokuja wawili watatu, tutaweka occasions au nafasi za kubariki hizo kanzu. Naweza tukaomba hata maparoko wakabariki kule maparokiani. Zitumike vizuri, zivaliwe katika ibada zote, na usiache vazi hili. Hili ndio rasmi. Ile nyingine kama unavaa nyumbani na mkeo na watoto, shauri lako. Lakini tukio rasmi la ibada hadhara parokiani, ibada ya mazishi ya katekista mwenzetu, matukio ya kijimbo, hili ndio vazi letu rasmi. Na leo Mhashamu Baba Askofu Mkuu tutamwonyesha kwenye picha, atafurahi sana kwa hatua tuliofikia. Kwa hiyo nawashukuru maparoko, nawashukuru na nyie. Najua wakati mwingine mlibidi kuwasukuma maparoko kuwaelezea mpaka wakaelewa. Kwa hiyo wale walio bado msiogope, msione kama mmetengwa, hapana. Ninajua litaenda polepole mpaka mwisho wa mwaka, mpaka tutawapokea wote. Ninapowashukuru kwa hili vazi, Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba atawanyanyua, atawabariki. Alafu baada ya kuwabariki, baada ya baraka tutapata picha ya pamoja. Kundi la kwanza litakuwa ni wale wenye sare rasmi, alafu kundi la pili watawa, alafu kundi la tatu wale wengine wote ambao wamevaa sare zile za zamani. Tuweze kufanya haraka haraka na baadaye tuende kule John Bosco. Kwa hiyo hilo nitaomba tulipokee kabla ya baraka ya mwisho. Mwishoni kabisa nipende kuwashukuru wenyeji wetu waliofanya maandalizi hapa ya misa, baba paroko, lakini na wengine. Lakini kwa namna pekee niwashukuru wenzetu waandishi wa habari kutoka kituo cha kule Baraza Maaskofu, Jugo Media, Radio Maria na Tumaini Media wamefika? Basi bahati mbaya hawapo, lakini hizo media tunatumaini hiki kilichoonyeshwa sio tu cha jimbo la Dar es Salaam, kitaenda Tanzania yote, waone kile ambacho makatekista tunavyowathamini, tunavyowainua kwa kazi ya Mungu. Basi nawashukuru kwa uwepo wenu. Na mwisho basi, kabla ya baraka niombe Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba abariki hizi kanzu zenu, alafu baada ya baraka tutapata picha ya pamoja. Naomba wale wote wenye kanzu mpya wasogee hapa mbele na Mhashamu Baba Askofu aweze kubariki kanzu hizo. Naomba maji ya baraka, maji ya baraka.
Bwana awe nanyi. Msaada wetu katika jina la Bwana. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba ushushe baraka zako juu ya vazi hili ambalo watavaa makatekista wetu, iwe ni alama ya utumishi wao na liweze kuwakilisha vile vile maisha yao na utume wao watakaofanya. Tunaomba vile vile wabariki wao wenyewe wanaovaa vazi hili ili waweze kutimiza utume wao na waweze kuongozwa na Roho Mtakatifu katika utume huo, na waweze kuyafanya yote kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Pokea baraka kutoka kwa Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, na mara baada ya baraka hiyo tutaomba basi mtakuja kwa makundi, eneo sio kubwa, tupate picha, na mara moja watakaokuwa tayari, naomba tuongoze njia kwenda kule John Bosco kwa hatua ya pili ya shughuli yetu ya leo. Basi tupokee baraka.